My name is John, Engineer John Kamau Ruku. Mimi nataka kuongelea maneno ya mlima. Watu wa mlima sisi ndio tulichagua hii serikali ya William Ruto. Tukasema ya kwamba haja yetu ni kazi. Saa hii tuko mid-term. Hatusemi mambo iko sawa, lakini tunasema msione kama tuko isolated. Kuna watu huko ndani ya serikali ambao wanaweza tutetea, tufanyiwe kazi, barabara zimesimama ziendelee, miradi iendelee. Mliona kama William Kabogo anasimama na sisi. William Kabogo hata tunaona ako competent. Msiseme tuko peke yetu, ati mtu wenu alitolewa hatuna mtu mwingine. Tuko na watu kwa serikali, na hii serikali hatusemi tukae pembeni tulalamike watu wengine wafanyiwe kazi, na sisi ndio tuliweka hii serikali ndani. Ndio tunasema viongozi ambao wako kwa serikali ambao wako na nidhamu na adabu. Kuna wale ambao wengine hatuwezi sema maneno yao, lakini mtu kama Kabogo kama anatusaidia, tulisikia maneno anaongea huko, hata tunasema hii kiti alipewa, apewe hata kiti ingine kubwa ndio aweze kusaidia rais kufanya kazi. Rais William Ruto, we are advising you kama wananchi. Sisi hatukuchukii sana, bado tunahitaji tufanyie kazi. Ndio tunasema ukiona watu competent kama William Kabogo, watumie ufanye kazi, kwa sababu ulituambia kazi ndio itakutetea. Na uko na wafanyikazi wengine wametoka mlima, lakini mahali umewaweka watu hawawaoni. Na sisi tunataka hii serikali tufanyie kazi. Ndio tunasema watu wa mlima tuache kelele mingi saa hii. Kama serikali haifanyi kazi tutaamua 2027. Lakini wale viongozi tuko nao ndani ya serikali ambao wanaweza tusaidia tukapata maendeleo na mambo ikakuwa sawa kidogo, hii miaka mbili isiende waste. Kwa hivyo William Kabogo hapo mahali huko tufanyie kazi, na Mungu akipenda, tumeona hatuko peke yetu, tumeona tuko na viongozi bado wamebaki kwa serikali ambao tunaweza amini. Asante sana.